Mata labda wewe ndio ulioanza, lakini kukujibu tu hata kama ulinianza nilikosea.
Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo niweze kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia leo hii katika meza yetu. Lakini nikujuze tu ama nikushukuru wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi una nafasi ya kuhakikisha kwamba unafanya hivyo ili na wewe uweze kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV na tuendelee kupata taarifa zote ambazo tunaendelea kuziweka kila wakati, na sisi tunapozipata tunaendelea kukusogezea wewe mtazamaji wetu. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umetuma comment yako ukichangia chochote, nitakuwa nazisoma comment zenu moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Leo nimekuletea taarifa kubwa zaidi inayomhusisha mchezaji ambaye anaaminika ama mchezaji ambaye anakipiga sasa au atakipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikiwa tayari dirisha la usajili liko wazi, na huyu mchezaji ameletwa na mchezaji mmoja ambaye tayari yeye ni yuko Simba. Lakini pia nitakuletea taarifa kuhusiana na kile ambacho ameweza kukizungumza Barbara Gonzalez, CEO huyu wa Simba, kuhusiana na ishu nzima ya Manara na TFF ama Manara na rais wa TFF, na pia nitakuletea ishu nzima ambayo inamhusisha Haji Sunday Manara kuhusiana na ile ishu yake ya kusingiziwa anavyodai yeye ama ya kuambiwa kwamba aliweza kumtukana rais wa TFF. Karibu sana mwana Zoomer Online TV, na mimi nianze moja kwa moja na taarifa hii ambayo inamhusisha mchezaji ambaye anakuja kusajiliwa moja kwa moja katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika msimu wa mwaka 2022 2023. Huyu si mwingine bali ni Gibril Sillah ambaye alizaliwa Disemba 7, 1998, kwa hiyo ana umri wa miaka 23, lakini ni raia kutokea Gambia ambaye anacheza winga wa kushoto. Sasa inaaminika ama inaelezwa kwamba mchezaji huyu sasa rasmi anakuja kukipiga katika klabu ya Simba, na za ndani kabisa zinaeleza kwamba Simba tayari wamekwisha kusaini ama wamekwisha kumsajili mchezaji huyu ili aweze kuitumikia Simba katika msimu wa mwaka 2022 2023. Ikumbukwe mchezaji huyu alicheza ama aliwahi kukipiga klabu moja na Pape Ousmane Sakho, na imeonekana kwamba kutokana na Sakho kuchezea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi ameweza kumshawishi mchezaji huyu Gibril kuweza kujumuika ama kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ikumbukwe kwamba mchezaji huyu ama winga huyu wa kushoto mwaka 2016 2017 alichezea klabu ya Fortune FC, lakini mwaka 2017 2018 alikutana na Pape Ousmane Sakho katika klabu ya Teungueth FC, lakini mwaka 2021 22 alichezea Raja Casablanca, ambapo mpaka sasa ndipo ambapo anahudumu. Hivyo inaelezwa kwamba mabosi wa Simba tayari wamekwisha kuzungumza naye, lakini tayari amekwisha kudondosha wino wa miaka miwili wa kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikiwa tu ni baada ya Pape Ousmane Sakho, mchezaji huyu ambaye anaonekana mwenye viwango bora zaidi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kuweza kumshawishi kujiunga na klabu hiyo ama kuweza kukubali ofa kutoka kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Tukiachana na habari hiyo, mtazamaji wa Zoomer Online TV, tutazame habari nyingine ambayo inamhusisha Barbara Gonzalez, CEO huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikiwa ni baada tu ya ile ishu nzima ya Manara ama kusadikika kwamba Manara alimtukana ama alizungumza maneno ya ambayo sio mazuri kwa rais wa TFF Karia. Sasa Barbara ameamua kutweet kwenye Twitter yake ama kwenye akaunti yake ya Twitter akaandika, lakini pia licha ya kuandika tu ameweza kuweka pia picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa na rais wa TFF, alafu akaandika maneno haya ambayo ninayasoma na nukuu. Ameandika, tuombe Mungu atujalie hekima na busara kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha yetu. Alafu akaweka picha akionekana yuko uwanjani akiwa na rais huyu wa TFF. Picha hii imetafsiriwa na wadau tofauti tofauti, wameweza kutuma maoni yao ama komenti zao kuhusiana na picha hii, wakieleza, wengine wakisema kwamba ni ujumbe tu ambao Barbara ameamua kuweka kama jumbe nyingine ambazo anaziweka, lakini baadhi yao wakaweza kusema huenda Barbara anarusha kombora hilo ama maneno hayo moja kwa moja kwa Haji Sunday Manara, ikiwa ni siku chache tu baada ya kuonekana kuandikiwa barua ama kutolewa tamko la kwamba ataitwa na kamati ya maadili kutokana na ishu nzima ile ambayo ilitokea pale Arusha wakati Coastal Union ikicheza na klabu ya Yanga, wakaonekana kama kupishana maneno hivi na rais huyu wa TFF. Tukiachana na habari hiyo, mtazamaji wa Zoomer Online TV, sasa ni kujuze kuhusiana na ishu nzima ya Manara. Baada tu ya ishu hiyo kutokea, ameamua sasa kujitokeza rasmi na kuweza kuzungumzia sakata zima, ama ameweza kuzungumzia ishu hiyo nzima ya kwa nini ama ni nini ambacho anakihitaji sasa hivi kutoka kwa rais wa TFF. Hapa namnukuu, amesema kama itaonekana nastahili kuchukuliwa hatua, nipo tayari kupokea adhabu hiyo, lakini kama lazima niombe msamaha bila kujali kamati itaamua nini. Kingine, sina matatizo na Karia, ni mzee wangu na namheshimu, na nimekuwa mstari wa mbele mara kadhaa kutetea hoja zake. Haji Manara aliweza kuzungumza hivyo, lakini pia alizungumza mengi sana kwenye interview ambayo aliweza kuifanya na waandishi wa habari, lakini pia anaeleza kwamba yeye ndiye aliyemshawishi bosi wake waweze kumtembelea rais wa TFF kuhakikisha kwamba anamuomba radhi kwa kile ambacho kiliweza kutokea uwanjani siku ambayo walikuwa wanacheza fainali ya FA dhidi ya Coastal Union. Kwa undani zaidi, huyu hapa Manara akizungumza mwenyewe kuhusiana na sakata zima na ishu nzima ya yeye kuweza kuomba msamaha. Manara.
Rais, nimekuja kwa kujibu vile au kujibizana mimi na wewe nilikosea. I'm sorry. Mimi ni mdogo wako, mimi ni kama mwanao. No matter labda wewe ndio ulioanza, lakini kukujibu tu hata kama ulinianza nilikosea. I'm sorry. My president of football. Nimeomba radhi kiungwana. Na kwa leo nikasema niseme ili kuomba radhi wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanaona kujibu kule nilikosea. Na mimi niseme nilikosea, I'm sorry guys. I'm sorry football. Mimi ni binadamu, unaweza ukakaa kwenye mpira miaka mingi nilokaa hii, halafu usikosee hata kidogo, basi utakuwa wewe ni malaika. Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari, kwa namna yoyote ile ambao kwa tukio la juzi mlihisi nimekosea, hasa waandishi wa michezo, basi I'm sorry. Football ya Tanzania ili iendelee kubaki salama, kuna wakati lazima mambo kama hayo yajitokeze.
Yes, tayari Manara ameweza kuweka wazi, lakini kinachosubiriwa sasa hivi ni kuhusiana na kamati nzima ya maadili, nini itaamua. Manara ameamua kukubali kosa, ameamua kukiri kosa, lakini kamati itakuja na jambo gani kumuhusu Manara? Endelea kubaki kutizama Zoomer Online TV. Story hiyo nitakapoipata soon nitakuwa nakusogezea wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV. Nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba na wewe unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo, ili na wewe pia uweze kuwa familia ya Zoomer Online TV na upate taarifa zetu zote za msingi na za muhimu ambazo tunaziweka kila zinapotufikia. Nikushukuru wewe ambaye umetuma comment yako. Sikupata nafasi ya kusoma comment, lakini nikuahidi mtazamaji, comment yoyote ambayo imetumwa na haijasomwa kwenye story yoyote, basi nitaisoma moja kwa moja kwenye story yetu ambayo itakufikia moja kwa moja hapo ulipo mtazamaji majira ya saa 5 kamili asubuhi. Asante sana, nikushukuru, lakini pia nikutakie wakati mwema.